3T Sports Promotion wanakuletea PMBet Ngumi Kitaa.
PST. Hiyo ndio itakuwa main card yetu usiku wa leo, Musa Makuka na Jamali Kunoga. Kwa hiyo hivi sasa mapambano ya utangulizi yanaendelea na tukiwa katika pambano letu la pili. Hamisi Salum. Hamisi Salum, njoo kwenye ring Hamisi.
Sogea, sogea. Sogea, sogea. Okay. Je. Naitwa Morris Wele.
Yeye usiku wa leo ataenda kupambana na bondia huyu ambaye ana uzito wa kilo 62 akitokea Mdudu Boxing Gym. Hamisi, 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 Hamisi Salum. Hamisi Salum, Hamisi Salum. Bwana njoo kwenye ring. Mabondia mvae kabisa. Mabondia hakikisheni mko tayari ili tusipoteze muda. Hamisi ukiwa tayari ingia huku, ingia kwenye ring. Ingia Hamisi. DJ. Bwana hiyo siku ya leo ataenda kupambana na bondia huyu ambaye naye ana uzito wa kilo 62 akiwa anatokea Mdudu Boxing Gym chini ya kocha Samuel Mputi aka Mdudu. Yeye anawakilisha pande za Mbezi Makabe. Kutokea blue corner, this is none other than Nicholas Kuzio.
Sogea, sogea. Hakika hili game halitaji rika. Oh, meri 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 mumani tumeri seseli. Okumuruzi tuchenda leli. Leo nimekuwa sichezi kwa beli, nacheza kwa pochi na kaya kwa kweli. Kili pamudi ni mada quest. Fanya kukuja nikae quest. Uji mbele, East and the West ya Misi Nyerere the one and the K. Hallelujah, siku the lay. Unajidunga spidi kipunga kula kaunga unasambaza maneno mitani. Wanapakata mabichi kichwani. Sina kagari, sina kazari, sikai Gucci, sikai uchi na waza mali. Niko mitani, nataka kusaini kwa mabimkali na mikakati. Niko makini, sina habari, watoto ving'ari wanatoka chizi. Sogea. Ebane. DJ, leo kazi ipo. Ni PMTV. Tuna enjoy vitasa. Kilo safi.
Eh bwana.
Asante sana.
Bwana hii ni dabi Mbezi Makabe. Hapa kuna Mbezi Msumi. Kinawaka usiku wa PMBet Ngumi Kitaa. Dabi ya Mbezi. Referee kwako.
Mimi ndio referee wenu. Nasikia naomba utishe brother yangu. Kwambia stop, stop. Boxing, boxing, sawa. Usipige katika chini ya belt wala juu ya soma. Shika glove.
Pambano la round 4, round ya kwanza, seconds out of the ring.
Aha, kama Nilivyoweza kukuahidi kwamba ndo kwanza tupo kwenye bauti yetu ya pili, na jukumu lako ni kuhakikisha unaendelea kutembeza link ya PMTV Tanzania ili hao ndugu zako jamaa na marafiki pia waweze kupata wasaa kupata kile ambacho wewe unakipata hapa. Na nilikuambia kuna utofauti wa dakika kati ya bauti za wanawake na bauti za wanaume. Hizi ni dakika tatu ngumu kweli kweli, round zikiwa ni 4, pambano ambalo linakutanisha Nicholas Thomas Kuziwa dhidi ya Hamis Salum Abdalla, na jopo langu ni lile lile Munir Nadir pamoja na Justa Julius Lukonge. Nipo hapa niko nao kwa ajili ya kuhakikisha unapata kinaga ubaga ya kile ambacho kinaendelea kwenye ring. Munir, So far tumeona sekunde 30 za kwanza hazijatumika kumsoma mtu yoyote, ni watu wameanza kuoneshana ubaya kuanzia sekunde ya kwanza ya pambano hili.
Naam, naam. Ya, kwa upande wa Nicholas naona amezingatia msingi muhimu wa professional boxing katika hatua za awali. Kutokana hawa ni mabondia wote ambao wanaanza katika professional boxing, lakini pia katika kuanza wanaanza na raundi chache, raundi 4.
Yes.
Kwa hiyo anachokifanya Nicholas ni kutumia raundi za mwanzo vizuri katika kupeleka presha mashambulizi na kufanya mashambulizi makali makali. Kutokana wanacheza raundi chache, lakini pia kiasili labda huo ndio mfumo wake wa kucheza ndani na kuwa aggressive zaidi. Kwa hiyo unaona anafanya kile ambacho anachostahili kufanya katika uchezaji wake.
Kwa wasiomjua Hamis Salum Abdalla, yeye ni huyu aliyevalia full red, yani full nyekundu kama wanalunyas, yeye akiwa anawakilisha red corner. Lakini kwa upande wa mpinzani wake Nicholas Thomas Kuziwa, yeye akiwa amevalia kama uchui chui fulani hivi, lakini pia gloves zake zikiwa ni za blue. Na kama Munir alivyoweza kukuambia hapo awali, hii ni debut ya hawa mabondia wote wawili, yani kiprofessional, oh, ikiwa ni fight yao ya kwanza.
Naam, naam.
Tusubiri na kuona nini ambacho kitaendelea, lakini so far Munir, inaonekana Nicholas Thomas Kuziwa ni bondia aliyejiandaa zaidi ama aliyepokea mawaidha sahihi zaidi kuelekea mechi yake ya kwanza kwenye professional.
Naam, naam. Ya, kiasili unamwona Nicholas ni bondia ambaye ni pressure fighter, bondia wa kucheza ndani, bondia wa kufanya mashambulizi mengi zaidi. Angalia jabu yake, anaanza kwa kuseti, lakini baada ya kuseti unakuja mkono wake mwingine wa kulia ambao wenye nguvu zaidi. Na sio kwamba anapiga mara moja, anapiga kuanzia ngumi mbili mpaka tatu. Kwa hiyo ukiangalia uchezaji wake unamwona kabisa kwamba ni kiasili ni pressure fighter, lakini kwa upande wa mpinzani wake huyu Hamis ni bondia ambaye anajaribu kubox licha ya kwamba kistyle, yani katika namna ya uchezaji katika mfumo wa staili za upiganaji hawezi azitumii katika usahihi.
Hamis.
Anajaribu kubox lakini jabu yake apige katika ufanisi. Kuna muda anapiga two combination inakuwa ni inakuwa ni ngumi ambayo apigi katika target zaidi, lakini unamwona kabisa hata katika upande wa mwili wake hayupo in shape.
Yep.
Unamwona miguu yake haipo katika hali iliyokuwa nzuri, stamina za miguu, body yake haipo katika swala zima la kimazoezi zaidi. Kwa hiyo Nicholas anatumia ufanisi zaidi wa kutumia staili yake ya upiganaji kwa kupiga ngumi zaidi ya moja na kupeleka pressure zaidi kwa mashambulizi ili aweze kumudu mpinzani wake vizuri.
Round ya kwanza ndio hiyo imetamatika. Tusubiri kuona nini ambacho kitaendelea kwenye round ya pili.
Mwisho wa raundi ya kwanza, pambano la raundi 4 kati ya Hamisi Salum aliyeko red corner na Nicholas Thomas Dudu aliyeko blue corner.
Lakini kama nilivyoweza kukuahidi kwamba
Mapambano haya yanaletwa kwenu na 3T Promotions, lakini PMBet, mabingwa wa kubashiri Tanzania, wao ndio wana wapa nguvu kubwa kabisa 3T Promotions. Unaweza ukajisajili na PMBet kupitia pmbet.co.tz na mambo yakawa vyema kabisa. Round ya pili, seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo.
3T Sports Promotion wanakuletea PMBet Ngumi Kitaa.
raundi ya pili sasa ni wasaa waweza kujua kile ambacho wamekibeba mabondia hawa kwenye wazifa wao. Na tutaanza na Hamis Salum Abdalla, huyu aliyevalia kila kitu chekundu kama mwanalunyas. Yeye kilo zake ni 62, sehemu anayotoka ni Mbezi kwa Msumi, akiwa anafanya mazoezi katika jimu ya Triple Star, lakini jina lake maarufu likiwa ni Dagaa Uchungu. Munir,
Naam, naam.
Kuna muda hapa Hamis Salum aligeuzwa punching bag baada ya kukubali kukaa kwenye kona na kupokea punches nyingi kutoka kwa bondia Nicholas Thomas.
Yeah.
Na kama nimeweza kumng'amua vizuri bwana Nicholas Thomas ni mtu ambaye achagui pa kupiga.
Naam, naam. Yeah.
Ukiziba uso atakupiga tumbo, ukiziba tumbo atakupiga mbavu. Ni bondia ambaye anajaribu kuscore point kwenye Eneo ambalo yeye ataliona liko wazi.
Ya sahihi. Na katika ufanisi katika professional boxing, majaji wanaangalia ni namna gani bondia anaweza kupiga ngumi ambayo inaweza kufika katika usahihi katika eneo lolote, kuanzia katika kichwa mpaka katika tumbo. Wao wanajaribu kuscore marks zao, ambaye atapiga ngumi nyingi zaidi ambazo zinaweza kufika katika usahihi, basi watampa marks nyingi zaidi kuliko bondia mwingine. Kwa hiyo katika swala ambalo anafanya Nicholas, anafanya katika ubora zaidi, licha ya kwamba anapeleka pressure zaidi bila kutumia maarifa ambayo labda anaweza akamaliza fight mapema. Angalia, sio tu kuseti jabu yake na kupiga hizo combination, lakini pia kitu ambacho ninachokipenda kwamba kutumia head movement, kuna muda anajaribu kuingia kwa kubobo huku akiwave kwa kuingia ndani kufanya mashambulizi.
Oho! Oho! Wanasema Hamis Salum Abdalla usimkatie tamani. Bondia ambaye anaonekana alikuwa anapokea lot of punches, lakini ametupa moja ya kushoto, left hook hii, na imempeleka chini bondia Nicholas Thomas Kuziwa. Inawezekana hii ndo ngumi ambayo inaweza karudisha confidence ama kujiamini kwa Hamis Salum Abdalla. Tusubiri na kuona, lakini so far tumeanza kuona pameanza kuchangamka. Lakini Munir, kama ulivyoweza kung'amua shepu za bondia hawa, haswa bondia Hamis Salum, inaonyesha bado hayuko fit kama ambavyo tulitarajia kumwona kwa ajili ya mechi yake ya kwanza ya professional.
Naam, naam. Naam, naam. Naam, naam. Ya sahihi. Kwa upande wa Hamisi anajaribu kubox, yani kutaka kumtembeza Nicholas, licha ya kwamba katika msingi wa kubox kitu ambacho anatakiwa uwe nacho katika ubora zaidi ni footwork, yani ubora wa kuchanganya miguu. Ile ndio inasaidia katika kumtembeza zaidi bondia. Licha ya kwamba pia kitu ambacho nimeshindwa kukielewa ni katika ile knockdown iliyotokea.
Ndio
Referee amehesabia kwamba sio knockdown, lakini ilikuwa ni clear punch na iliweza kumwangusha Nicholas na ilikuwa ni sahihi kabisa ni knockdown. Kwa hiyo katika upande ule referee amefanya makosa makubwa sana kutomhesabia Nicholas, kitendo ambacho kilikuwa ni sahihi kwa upande wa Hamisi kuscore katika upande wa raundi hii ambayo ilikuwa ni clear kabisa knockdown.
ilikuwa ni makosa ya muamuzi, lakini wewe hutaki kufanya makosa, na ndio maana kuna website ambayo inaitwa pmbet.co.tz ambayo ukifanya bashiri zako huko hutoishia kupata pesa tu. Kama utacheza michezo ya kasino, kuna Toyota Hali ambayo inatoka, lakini pia pesa taslimu zinatoka. Website ni pmbet.co.tz. Round ikiwa imetamatika, tukiwa tunaitafuta round yetu ya nne, nilikwambia tu hii ni tukiwa tunaitafuta round yetu ya tatu. Hii ni fight ambayo ina round nne kutokana na mabondia hawa wote wakiwa ni mechi yao ya kwanza kwenye uprofessional, lakini huku akiwa anacheza amateur. Mara ya mwisho bwana Hamis Salum Abdalla alicheza dhidi ya Chidi Zongo na Hamis alishinda kwa KO round ya kwanza. Lakini kwa upande wa mpinzani wake Nicholas Thomas Kuziwa, yeye alicheza dhidi ya Fredrick na Nicholas alishinda kwa point. Kwa
Wasaidizi nje ya uringo, round ya tatu, seconds out of the ring.
mabondia hawa mechi zao zote za mwisho waliibuka na ushindi. Nani ataibuka na ushindi leo hii? Tupo hapa na ndio maana nikakwambia hakikisha link ya PMTV Tanzania inawafikia ndugu jamaa na marafiki, kuhakikisha nao wanapata wasaa wa kupata kile ambacho kinaendelea. Oho! Munir, hii ni round ambayo imeanza kwa tofauti mkubwa.
Naam, naam.
Ni kama wote wameamua kupelekea na pressure, ni kwamba ni round ambayo kila mtu anaamini anatakiwa kuscore zaidi ili kuendelea kuwashawishi majaji. Tulimzoea Hamis Salum kuanza taratibu, lakini ni kama naye amesema sasa hivi zamu yangu kutembea, nitakufuata Nicholas Thomas popote ulipo.
Ya, katika kitu ambacho pia nijaribu kuwasahihisha wale ambao wanaangalia, nimejaribu kuangalia replay katika punch ambayo touchdown ambayo ilitokea, ilikuwa kweli ilikuwa sio sahihi, haikuwa knockdown.
Ndio ile touchdown.
Ni kweli kwamba hakupigwa ngumi na ilikuwa ni kama amesukumizwa ameteleza.
Aliteleza.
Kwa hiyo lakini katika swala ambalo ulioniuliza hapo ni fight mpaka sasa imejaribu kujigawa. Round ya kwanza nimeona Nicholas alikuwa anapeleka pressure mashambulizi na jaribu kuscore ngumi nyingi. Round ya pili kubox kidogo kwa Hamisi kuliweza kumaintain kupunguza grip na aliweza kuscore baadhi ya ngumi kadhaa, lakini katika round ya tatu kidogo amejaribu kugawana. Umeona mabadiliko. Kuna muda Nicholas alikuwa anafuata, lakini sasa hivi anatembea katika kubox, lakini pia sasa hivi kwa upande wa Hamisi ndio yeye ndo anajaribu kucheza ndani na kufanya mashambulizi. Kitu ambacho nichokipenda kwa Hamisi, licha kwamba hana footwork nzuri na hana skills nyingi, lakini uwezo wa kupokea punch na kusonga mbele ni kitu ambacho pia kinamfanya bondia kuwa bora. Kutokuwa na skills sio tatizo, lakini pia uwezo wako wa kupokea punch, uvumilivu, yani endurance, uwezo wa kutembea na kupiga punch na kusonga mbele ni moja ya kitu bora sana.
Uvumilivu.
Kwa hiyo kwa upande wa Hamisi ameweza kuimprove hapo, kupokea punch mpaka sasa na ameweza kusurvive kuscore katika baadhi ya ngumi nyingi sana.
Oho!
Waswahili wanasema mazoea hujenga tabia, na Hamis anajenga tabia ya kumshambulia Nicholas kwa sababu round ya kwanza na ya pili ni kama alikuwa mnyonge, lakini mazoea ambayo ameyajenga na imekuwa ni tabia. Kwenye hii round ya tatu tunaona naye anajaribu kukusanya alama kadri iwezekanavyo. Justa Julius, watu wanakusanya vipi alama kupitia PMBet?
Kama kawaida, alama unazikusanya kupitia PMBet kwenye nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Hii ndio namba ambayo unatakiwa iwe rafiki kwako zaidi kuibonyeza kwenye simu yako, kwa sababu hii ndio namba ambayo inaweza kufanya wewe uweze kuibuka na michongo mikali kabisa. Kuokota pesa huko ni kawaida, lakini kuondoka na magari ndio kawaida zaidi. Kwa hiyo nenda kabashiri mara nyingi zaidi kwa kipindi hiki hapa ambacho tunamalizia malizia zile ligi ambazo bado hazijakamilika. Wai nenda kahakikishe unaenda kusecure pesa yako kupitia PMBet, lakini vile vile jiwekee nafasi nzuri ya kushinda magari kupitia PMBet. Usiwaze sana pale ligi zitakapoisha zote, kwa sababu mechi nyingine bado zitakuwepo za timu za taifa. Kuna michuano ambayo inakuja niwe kabisa CHAN tunaitazama, tunatazama AFCON ndo wakati wake, lakini huko kote pia PMBet tunafika. Usisahau kwenye kasino, hiyo ndio inakuwa rafiki yako zaidi pale ambapo utaona kuna siku siwezi kutengeneza meko na siwezi kutengeneza mkeka ukiwa na wasiwasi ya kwamba mechi zimekwisha, basi kasino ndio inatakiwa iwe rafiki yako. Bonyeza www.pmbet.co.tz, cheza game ya kasino, ondoka na Toyota Harrier kwa shilingi 500 yako tu.
Round ya tatu ikiwa imetamatika, kinachofuata ni round ya mkono wa buriani ama round ya lala salama. Munir Nadir aliniambia round ya kwanza na ya pili inaonekana Nicholas Thomas Kuziwa aliperform vizuri zaidi, lakini Hamis Salum anaonekana amerejea akiwa bora zaidi kwenye raundi ya tatu. Sasa inawezekana raundi hii ya nne ndio ikatoa hitma ya nani ambaye ataibuka kidedea kwenye usiku wa PMBet Ngumi Kitaa episode ya 9. Tupo hapa maeneo ya Mrina Hall, lakini nakukumbusha jukumu lako ni kuhakikisha unatembeza link ya PMTV Tanzania.
Seconds out of the ring, round ya nne na ya mwisho. Wasaidizi nje ya ulingo, round ya nne na ya mwisho.
Dabi ya Mbezi kwa Makabe ambako anatoka Nicholas Thomas dhidi ya Mbezi kwa Msumi ambako anatoka Hamis Salum Abdalla. Hamis ni huyu aliyevalia nyekundu full na akiwa anawakilisha red corner, lakini kwa upande wa Nicholas yeye ni aliyevalia chui pamoja na glove za blue akiwa anawakilisha blue corner. Mwendelezo ni ule ule Munir Nadir.
Naam.
Ni kama Hamisi ameambiwa hii ndo raundi yako nyingine ya kuendelea kujitetea. Hebu nenda kwa convince majaji waweze kutupa alama ya sisi kuweza kuibuka kidedea usiku wa PMBet Ngumi Kitaa.
Ya, raundi ya mwisho siku zote katika professional boxing ndo raundi ya ushindi. Yaani hata kama ulikuwa unajaribu kuscore raundi zako katika raundi za nyuma, labda uliacha nyuma kipointi katika mahesabu yako katika kila round, basi raundi ya mwisho ni raundi ya ushindi katika kuchangamka zaidi. Kitu ambacho kidogo kinachompa wakati mgumu Hamisi ni kutokuwa na uwezo wa kutumia head movement katika swala zima la kuchezesha kichwa, lakini pia kublock hata ngumi. Kuna muda nimeona hata anajaribu kupari anashindwa. Kuna muda anakutana baadhi ya left hook, double left hook kwa upande wa Nicholas imekuwa zikimkuta katika nyakati sahihi zaidi, kitu ambacho kinampa wakati mgumu. Licha kwamba mashambulizi yake ya kupiga ngumi moja moja kuna muda zinafika katika usahihi, lakini kwamba wakati mgumu anapata kwa upande wa Nicholas ambaye anatumia head movement nzuri, lakini pia anatumia pia advantage ya kutokuwa na uwezo mzuri wa kukwepa kwa mpinzani wake, kutumia ngumi nyingi ambazo zinaweza kufika katika usahihi. Kwa hiyo ni fight ambayo kidogo imekuwa na mabadiliko. Kuna muda alikuwa anajaribu kubox wote, kuna muda mmoja anajaribu kufuata, lakini pia kuna muda wanabadilishana baadhi ya punch. Kwa hiyo ni fight ambayo imejigawa katika raundi chache, lakini kwamba kumekuwa kuna aina nyingi ya uchezaji. Kwa hiyo mpaka sasa raundi hii wanajaribu kupigana, lakini kwa nafasi kubwa namuona Nicholas amejaribu kutumia udhaifu wa mpinzani wake kwenda mbele zaidi katika mashambulizi ya kupiga ngumi nyingi zenye ufanisi, lakini pia zile kukwepa kwake, kuweva, kubob kumekuwa kukimpa faida kubwa sana katika fight hii.
Nicholas ni mwenye faida zaidi kuliko Hamis kwa sababu ya ufanisi wa ngumi ambazo anazipiga. Wanasema kupiga ngumi piga, lakini una ufanisi, ndio kitu ambacho anakifanya Nicholas Thomas Kuziwa. Lakini pia Justa, watu ufanisi wao wanaufanyaje kwenye kuitafuta Toyota Harrier ambazo ulikuwa unanigusia hapa zimebaki 14.
Zimebakia 14 tu. Kwa maana hiyo mtu anatakiwa awai chap chap sasa hivi kwenye website ya pmbet.co.tz. Huko ndiko ambako Toyota Harrier zinapatikana. Ukiingia sasa hivi kwenye hiyo website, ukifanikiwa kama hujawahi kujiunga, uzuri ni kwamba promotions ziko nyingi. Kwa hiyo kama hii inaenda kuwa mara yako ya kwanza kabisa kujiunga kwenye PMBet, usiwe na wasiwasi kwa sababu Wewe ambaye unajiunga kwa mara ya kwanza, ukiingia tu unakutana na promotion ambayo wenyewe inakupa spin 100 bure. Kwa maana hiyo unachotakiwa kufanya sasa hivi, nenda kwenye pmbet.co.tz, nenda kajisajili, jaza kila kitu kama inavyotakiwa, alafu baada ya hapo ile pesa yako ya kwanza kabisa, hapo sasa ndio wengi ambapo watu wanafeli. Hakikisha wewe pesa yako ya kwanza kabisa inakuwa shilingi 10,000. Ukiweka shilingi 10,000, automatic tu PMBet Shop wanakuongezea, wanakupa spin 100 bure, ambazo hizo spin 100 bure zinaenda kukufanya wewe kwenda kujishindia pesa nyingine nyingi zaidi, ambayo hiyo pesa sasa baadaye ndio unaenda kuitumia kwenye michezo yako mingine.
Mwisho wa raundi ya nne na ya mwisho ya mchezo. Muda wa kusubiri ni sasa uamuzi wa majaji.
Kwa maana hiyo, wakati sisi tunaendelea kusubiri uamuzi wa majaji, na wewe amua, PMBet usisubiri, inabidi ujiamulie wewe mwenyewe tu kwenye website hiyo.
Round ndio
Ukiingia hapo, ukiweka ubashiri wako moja kwa moja, maisha yako yanakuwa marahisi sana kupitia PMBet. PMBet ipo hapa kwa ajili ya kurahisisha maisha yako. Kama wewe hauitumii mpaka leo hii, ni shauri yako. Inaonekana ndugu yangu unapenda maisha magumu, lakini maisha marahisi bwana yanapatikana kupitia pmbet.co.tz pamoja na nyota 149 nyota 23 alama ya reli.
hivyo vijiko unavyosikia vinagongwa ni vya producer mwanangu kabisa, wanamwita GN Technology, ndo mtu ambaye amekuwa akihusika kwenye kuandaa biti hizi za PMBet Ngumi Kitaa. Popote ambapo utatusikia basi ujue ni mkono wa GN Technology, mtu wa maana kabisa huyu kwenye sekta hii, mbobevu wa kutengeneza biti za kutisha kweli kweli. Lakini kilichotukutanisha hapa ni PMBet Ngumi Kitaa. Tunachosubiri ni maamuzi kutoka kwa judges. Nani ameibuka na ushindi kwenye fight hii ambayo ilikuwa na round 4? Ni Nicholas Thomas Kuziwa kutoka Blue Corner akiwa chini ya kocha Manoma, lakini au ni Bwana Dagaa wa Uchungu ama Hamis Salum Abdalla ambaye yeye alikuwa anawakilisha Red Corner. Nachosubiri tu ni nasaha za kutoka kwa judges, nani ameweza kuibuka kidedea. Hii ni PMBet Ngumi Kitaa episode ya 9 Mrina Hall. Endelea kutembeza link, endelea kutembeza link. Hakikisha ndugu, jamaa, rafiki, kaka, dada, anti naye anapata wasaa kupata burudani kama hii, lakini pia anapata michongo ya kupata pesa kupitia pmbet.co.tz.
Yes bwana, usiku wa PMBet Ngumi Kitaa unaendelea namna hiyo, na mkononi tayari na matokeo kama ambavyo yameamuliwa na majaji wote watatu. Modest Rashid ametoa 37 kwa 39, Jaji Rajabu Mamila ametoa 37 kwa 39, Jaji Abdallah Neneko ametoa 38 kwa 38. Mshindi kwa majority decision ni kutokea blue corner, Nicholas Thomas.
PMBet Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.